Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Peter Mwangangi. Taarifa yetu kuu usiku huu: Rais Donald Trump aiondoa Marekani katika mashirika 66 ya kimataifa ikiwemo mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Hatua hii itaathiri vipi ushawishi wa Marekani kimataifa? Karibu. Rais wa Marekani Donald Trump ametia saini amri ya kuondoa Marekani katika mashirika 66 ya kimataifa na karibia nusu ya mashirika hayo ni ya Umoja wa Mataifa. Ikulu ya Whitehouse imesema kuwa mashirika hayo yanafanya kazi kinyume na maslahi ya Washington. Mengi ya mashirika hayo hupambana na mabadiliko ya tabia nchi, juhudi za kudumisha amani na demokrasia. Mkuu wa Muungano wa Ulaya kuhusu mabadiliko ya tabia nchi Wopke Hoekstra amesema uamuzi huo wa taifa la pili kwa utoaji wa hewa ya kaboni ni wa kusikitisha. Mwandishi wa BBC wa masuala ya mazingira Matt McGrath ana maelezo zaidi.
There's no real surprise that President Trump has gone down this road.
Uamuzi huu wa Rais Trump si wa kushangaza.
Just a year ago when he was inaugurated, one of the first things he did was to remove the US from the Paris Climate Agreement.
Mwaka mmoja tu uliopita alipoapishwa, mojawapo ya mambo ya kwanza aliyoyafanya ni kuondoa Marekani kutoka kwa makubaliano ya mkataba wa tabia nchi ya Paris.
This goes a step further in some respects because, as you say, this is the bedrock bedrock treaty the United States signed.
Hatua hii ya sasa ni uzito zaidi, kwani huu ndio mkataba mkuu ulioshikilia mkataba wa Paris uliotiliwa saini na Marekani.
The Senate voted unanimously to support this. This particular treaty being the bedrock of the Paris Agreement and all the other efforts to tackle climate change as an international problem.
Seneti ilipiga kura kwa jumla na kuunga mkono hili. Mkataba huu hasa ndio mkataba mkuu ulioshikilia mkataba wa Paris na juhudi zote za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kama tatizo la kimataifa.
What that will do to the international effort in this particular area is hard to say, but it is not something that people take much encouragement from. And indeed, we've had pushback even this morning from the European Union and others saying, look, the effort goes on, we know the United States position on this.
Ni vigumu kusema jinsi litakavyoathiri juhudi za kimataifa katika swala la tabia nchi, ila sio jambo la kutia moyo. Na kwa kweli kumekuwa na upinzani kutoka kwa Muungano wa Ulaya asubuhi ya leo, huku wengine wakisema kwamba angalia, juhudi zinaendelea.
Even if they pull out of this particular treaty, we think the world will stick together and continue to fight climate change. President Trump's argument here is that these bodies, including the UNFCCC, globalist, they don't continue funding globalist entities this.
Tunajua msimamo wa Marekani katika hili. Hata wakijitoa katika mkataba huu, tunadhani dunia itasalia pamoja na kuendelea kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
If they pull out of this particular treaty, we think the world will stick together and continue to fight climate change.
Wakati huo huo, Marekani imesitisha misaada yote kwa serikali ya Somalia ikidai kwamba maafisa waliharibu ghala la Shirika la Chakula Duniani la Umoja wa Mataifa WFP na kushikilia tani 76 za chakula cha msaada. Wizara ya mambo ya kigeni ya Marekani imesema kwamba utawala wa Trump una sera ya kutovumilia kabisa uharibifu, wizi na kuvuruga misaada ya kuokoa maisha. Ujumbe huo pia umesema kwamba kurejeshwa tena kwa msaada wowote kutategemea juhudi za serikali ya Somalia katika kuwajibika na kuchukua hatua zinazofaa za kurekebisha. Lakini serikali ya Somalia imekanusha madai ya Marekani. Katika taarifa, Wizara ya Masuala ya Kigeni imesema kwamba ghala linalozungumziwa lipo katika bandari ya Mogadishu ambayo kwa sasa inashuhudia operesheni za upanuzi ikiwemo ukarabati na ujenzi. Taarifa hiyo imesema, na hapa na nukuu, operesheni hizo hazijaathiri uhifadhi, usimamizi na usambazaji wa misaada. Bidhaa zinazozungumziwa bado zipo chini ya usimamizi wa shirika la WFP ikiwemo msaada uliotolewa na Marekani. Mwisho wa nukuu. Ingawa Marekani imejiondoa katika mashirika kadhaa ya Umoja wa Mataifa chini ya Rais Donald Trump, nchi hiyo inasalia kuwa mchangiaji mkubwa zaidi wa ufadhili kwa WFP. Sasa hatua hizi zote za utawala wa Trump zinamaanisha nini kwa dunia? Naungana na mchambuzi wa siasa na diplomasia Godwin Gondwe akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Gonde, tuanze na hili la Somalia. Uhusiano wake na Marekani unaonekana kuendelea kudorora. Hatua hii ya hivi punde itakuwa na athari gani?
Hatua ya hivi punde ambayo imetangazwa na serikali ya Marekani inaweka Somalia katika wakati mgumu, ikizingatiwa kwamba Marekani amekuwa ni mshirika mkubwa sana wa Somalia katika masuala ya ulinzi, masuala ya usalama, lakini kuisaidia vile vile katika kufanya baadhi ya mambo ambayo serikali ya Mogadishu imeshindwa kuifanya. Kwa hiyo kwa Marekani kusitisha msaada, maanake kunaipa serikali ya Somalia ugumu wa namna gani itaweza kutekeleza masuala yake mbalimbali, na badala yake itabidi kuelekea mataifa mengine ambayo sasa hivi yanaelemewa na migogoro na siasa za kimataifa ambazo zinaigawanya ulimwengu.
Tukija hapa barani Afrika, je, hatua ya Marekani kujiondoa katika mashirika 66 ya kimataifa itakuwa na athari gani?
Itakuwa na athari kubwa sana kwa sababu Marekani imekuwa ni mchangiaji mkubwa katika mashirika haya na kwenye sekta zile ambazo zinagusa moja kwa moja maisha ya watu wa chini, mathalani masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, masuala ya jinsia, masuala ya afya, Manake kutakuwa na ugumu katika upatikanaji wa baadhi ya huduma kwa sababu serikali nyingi za Kiafrika zimekuwa zikitegemea mashirika haya katika kufanya majukumu hayo. Kwa hiyo kwa kupungua kwa misaada ambayo inatolewa na Marekani au ushiriki wake moja kwa moja katika kusapoti mashirika haya, manake ni kuzielekeza serikali hizi kuangalia njia nyingine ambazo zinaweza zikajikwamua na kuendeleza majukumu yake zikiwa peke yake.
Na je, hatua hii unadhani inaweza kupunguza ushawishi wa Marekani kimataifa?
Kwa namna moja au nyingine inaweza ikapunguza, lakini ushawishi kama ushawishi unaangaliwa katika njia nyingi. Dunia sasa ushawishi mkubwa uko katika masuala ya kiuchumi, uko katika masuala ya ulinzi, masuala ya usalama, jambo ambalo Marekani bado inafanya vizuri katika eneo hilo. Kwa hiyo ni kipindi hiki ambacho Rais Trump anaona ipo haja ya Marekani kujikwamua na yale mambo ambayo yeye binafsi amesema hayana mchango moja kwa moja katika kuifanya Marekani kuwa taifa lenye nguvu. Kwa hiyo ushawishi utabaki katika muktadha huu ambao nimeuelekeza, lakini katika masuala ya kijamii unaweza ukapungua kidogo.
Na je, kuna uwezekano wa wafadhili wengine kufuata mfano wa Marekani na pengo la ufadhili linaloachwa linafaa kuzibwa vipi?
Kidogo kuna mgawanyiko wa mtazamo kwa sababu Marekani imefikia maamuzi haya kutokana na msukumo wa Rais Trump, lakini tabia ya nchi ya Marekani imekuwa ni nchi ambayo imekuwa ikifanya maamuzi kwa kuzingatia makubaliano na washirika wake, hasa hasa mataifa ya Ulaya, na ndio maana tunaona yenyewe pia yameshitushwa, yametoa kauli na kujaribu kuiomba Marekani kutafakari upya uamuzi huo. Kwa hiyo tunaamini ni swala la muda, huenda baadaye hata baada ya Rais Trump kutoka, basi huenda Marekani ikafikiria ni namna gani inaweza kuangalia upya jinsi ambavyo inaweza ikashirikiana na mataifa ya Ulaya na mataifa mengine ulimwenguni.
Asante sana Godwin Gondwe, na taarifa hiyo ndio inayotukamilishia taarifa yetu kuu usiku huu.